Ndio maana Mungu alimtaka Adamu atiishe kila kitu akifanye kimwogope. Mwanadamu aliumbwa kuogopwa na viumbe vingine vyote, kwa sababu aliumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa unapokuwa na upako utakuwa na utisho, sio? Unajua kuna wakati watu wanakuletea maneno mengi ya umbea kwa sababu una utisho. Kuna mtu anatisha hata kumpelekea neno la uongo unaogopa, utaanzaje? Sio? Uwe na utisho. Ndio maana akamwambia ukazae ukaongezeke, sio? Ukawe na utisho na kutawala. Hebu muangalie, siku moja wana wa Israeli walijaribu kutaka kumzoea Mungu, wakamwambia Musa, unajua kila siku unapanda mlimani alafu unasema unaongea na Mungu, huyo Mungu yukoje? Na sisi leo tunataka twende tukaongee naye tumuoneone yukoje. Mungu akamwambia Musa, waambie waje. Labda wanadhani unapokaa na mimi siku 40 mimi ni kama katairi kaspea hivi. Waambie leo wafanyeje?